Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Wa Firdaus TV, kama ilivyokuwa ada yetu kila Jumapili tunakuletea baadhi ya ushuhuda, baadhi ya watu mbalimbali waliopatwa na shida, waliopata matatizo na dhoruba tofauti tofauti. Hapa tupo na moja ya baba ambaye amefika hii leo, na kama ilivyo kawaida mababa wamekuwa ni wapo nyuma nyuma sana kuja kupata dua mahali hapa. Imekuwa ni asilimia 80 kwa 20, 20 imekuwa ni akina baba, na huyu leo amekuja kutugea baadhi ya ushuhuda, na yeye mwenyewe alivyotueleza kwamba alimuona Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri akiwa kwenye channel fulani, YouTube channel huko, amekuwa akimtazama na amekuwa akishuhudia mambo yake mazito sana akiwa ameyafanya. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Leo kama sijakosea, bila shaka leo ni mara ya kwanza kuja.
Ni sahihi, ni mara yangu ya kwanza kuja katika kituo hiki.
Kubwa lilokufanya wewe uje maeneo haya, umesema tu katika ushuhuda wako uliokuwa unazungumza pale kwamba umeangalia YouTube, kilichokuvutia pale YouTube mpaka ukaona ngoja niende nikalalamike, nikambembeleze Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kituo cha Firdaus Dua Center pale Kongowe kwa Mkorea. Kitu gani ulichokiona kule kikakuvutia ukasema ngoja niende kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, kijana mdogo aliyebarikiwa mambo mengi sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Kwanza kabla ya yote naomba nijitambulishe kwa ruksa yako kwa jina. Kwa majina naitwa Mbaraka Amana Fitina. Mimi ni mwenyeji wa Msongola Ilala. Ni kweli kama ulivyosema, kwa mara ya kwanza nimemwona juzi Sheikh Sharifu, kama siku ya tatu ya nne leo nimemwona kwa njia ya YouTube kwa kutumia simu yangu. Wakati na peruzi peruzi nikaiona hiyo channel katika YouTube Firdaus TV.
Firdaus TV.
Naam, nilivyoona tu nafsi yangu pale pale kiujumla yale anayoyafanya, umri alionao, na mimi nina ushahidi wa hawa masharifu ni watu wa aina gani, na hasa wakiwa wanaongea yale aliyoongea. Wallahi wa billahi, maneno anayoyatamka yule kijana, kama angekuwa sio sharifu kweli, maana yake nusu saa kutoka ayatamke maneno yale aliyokuwa anayatamka asingeimaliza. Shekhe, na miaka 50 sasa toka nizaliwe. Kwa kweli nimeona mengi, na kwa bahati ni mdau wa matukio haya unavyoyaona.
Ni mdau wa matukio haya, lakini kuna zito ambalo lilokufanya ngoja niende kwa Sheikh Sharif.
Ndio.
Achilia mbali umeangalia, umetazama katika chaneli yetu ya Firdaus TV, lakini kuna zito ukasema kwa mazito haya ngoja niende pale. Zito lipi ambalo lilokusogeza mpaka maeneo haya?
Ndio hiyo mada yangu, ila nilikuwa naanza utangulizi. Kubwa lililonileta mimi ni kijana ambaye nimezaliwa katika kuwa mchumi kuanzia umri wangu mdogo mpaka uzeeni sasa naelekea. Mimi ni mtu mzima, naam, ni mzee sasa. Mtu mzima miaka 40 45. Ukifika 50 mzee. Toka hapo mimi nilikuwa mjasiriamali, nilikuwa na kipato kizuri. Hatimaye nilikuwa nashuka kwa kipato kila miaka inavyokwenda. Sasa cha ajabu, kipato changu chote kilikuwa kinaishia kwa watu wasoma dua na waganga ambao kiujumla alikuwa anakula tu pesa zangu. Kwa maelezo aliyokuwa anayatoa yule shekhe, nafsi ilinituma dhahiri kwamba huyu shekhe ni mtu wa aina gani. Unajua katika utambuzi sawa, kuna kujua na kuna kufahamu. Unaona? Kujua mimi tu wewe naweza nikakujua. Unaona? Lakini kukufahamu mimi baada ya kuona huyu Sheikh Firdaus, baada ya kumuona ukanijia utambuzi wa kumfahamu. Unaona kwamba huyu anaweza akanisaidia changamoto zinazo nikabili katika maisha yangu. Amini usiamini, maelezo aliyoyatoa hapa ni maelezo sahihi kabisa juu ya matatizo yanayomkuta mwanangu Rehema Mbaraka Amana na matatizo yanayomkuta mke wangu Nuru binti Mbonde. Unaona, nilimopita kuhangaika mote, naelezwa jamii ya matatizo ambayo yeye pale kayagusa moja kwa moja kwamba mwanangu anafanyiwa shughuli za kichawi, unaona, na huyo mchawi anafahamika kama ambavyo amemweleza, lakini mimi namwombea kwa Mwenyezi Mungu ampunguzie moyo huo. Kwa nini aloge? Kwa nini aloge? Amuogope Mungu, kwa sababu kesho tutaulizwa sisi wanadamu hapa duniani tumechuma nini. Sasa unapowasababishia wenzio matatizo hivi, shekhe hapa sikufichi, naondoka hapa kwa msaada wa nauli wa Sheikh Firdaus. Huwezi amini, kipato changu kila ninachoshika kinaonekana Hakuna kitu. Kwa hiyo nashukuru maelezo aliyoyatoa na dua aliyotufanyia, atatufungua kuanzia leo, na uhakika Allah atatufanyia wepesi.
Allah atatufanyia wepesi. Umesema unaondoka kwa msaada wa nauli wa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli.
Ndio.
Huko ambapo ulipotoka, kwa sababu umetoka, umesema umeenda kwa waganga, umekwenda kwa baadhi ya masharifu pia, umekwenda kwenye madua tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Huko vitu kama hivyo manake vilikuwa havipo, na wewe ulikuwa mchumi, manake chochote kitu ulikuwa wewe ndo unakitoa.
Kabisa. Yaani katika historia yangu naomba kidogo nichukue muda wako kukueleza sehemu nilizoenda.
Zungumza, watazamaji wana shauku sana.
Kwanza mwaka 93 kulitokea Sheikh Sharifu, jamii hii katoto ka Kinyamwezi.
Ndio.
Tulikutana pale Felindundu Ikwilili, maana mimi mtu wa Rufiji. Tulikutana Ikwilili pale, akanifanyia dua kidogo, kuna baadhi ya mambo yangu yakawa mazuri. Mwaka ambao unaosikia watu walienda kwa Babu Loliondo wakati nina kipato changu, na mimi ni mmoja wapo.
Nawe ni mmoja wapo.
Na mimi ni mmoja kati ya walioenda kwa Babu Loliondo. Nilijaza mafuta yangu gari, nilikuwa na gari na uchumi mzuri. Nikaenda mpaka Arusha Loliondo, nikarudi, lakini bado mambo yakaendelea. Juzi tena nataja matukio makubwa makubwa, tusitaje hawa waganga njaa. Juzi kulikuwa na tukio la Pemba, kulikuwa na maji ya ajabu. Unaona, nilitoka hapa kwa gharama ya kuchangishana na mpangaji wangu mpaka Pemba. Nimefika Pemba, nimechukua yale maji kwa kudura za Mwenyezi Mungu nikayapata. Vidumu viwili nikaleta kusaidia familia yangu, lakini haikusaidia chochote. Unaona? Sasa katika hali kama hiyo, mimi nina vitega uchumi vya kunipatia riziki, lakini amini usiamini, kila siku zinavyozidi nazidi kudidimia. Na ndio sababu nikakwambia mpaka nauli hapa amenisaidia Sheikh Sharifu.
Mpaka nauli amekusaidia Sheikh Sharifu. Umesema kulikuwa na vidumu ambavyo umetoka navyo Pemba, umevipata paka Pemba, umevuka maji kwa ajili ya kufuata vidumu.
Ndio. Ndio.
Hapa kuna maji yanaitwa Fatul Jasad.
Ndio.
Wewe umepata hayo maji kwa sababu hayo maji yamekuwa yakigombewa sana Kiwalani, imekuwa ni hatwali tupu, na hapa umeona maji yalivyokuwa yanatembea. Wewe umepata hayo maji?
Shekhe, ya maji nimeyapata na ninayo kwa bahati. Nimepata chupa ya kwanza kwa njia ya pesa yangu mwenyewe. Chupa ya pili nilimuomba muuzaji kwa kumwambia nitampatia pesa, lakini nashukuru shekhe amelichukua hili jukumu, ananilipia yeye kwa maana ya kwangu mimi na watoto wangu watatu. Miujiza niliona kwenye haya maji wakati wa dua zinaendelea, nilikuta kama mwili unanisisimka, unafunguka kwa maana moja au nyingine, na alinitoka machozi ambayo nina hakika mara ya mwisho alinitoka mwaka 96 wakati wa msiba wa marehemu bibi yangu.
Umefunguka. Ndio, ndio. Ndio, na tunasema
Ndio yalinitoka machozi ya aina hiyo yaliyonitoka leo. Yamenitoka machozi ya uchungu kwa sababu kuna watu wanaibia watu, wanaongopa wao masharifu, wao sijui mapadri sijui nini. Yaani sitaki kugusa imani za wengine, lakini wapo watu wanaofanya miujiza ya kupangana na watu. Nimekuja hapa ukijana simjui. Kwa mara yetu ya kwanza tumeonana leo. Na Allah nimemuombea pale na namuombea amfanyie wepesi, hesabu zake ziwe nzuri, apate maisha marefu.
ukimwona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Muda ambao uko pale unazungumza chozi lilikutoka, na baadhi ya mtu mmoja nimemsikia akinong'ona akisema, jamani watu wana matatizo.
Hakika ndio ilinitoka. Ndio, ni kweli yamenitoka machozi yale kwa maana kuu tatu. Kwanza, ushuhuda aliotoa kwenye familia yangu niliyokuja nao na wengine nimewaacha nyumbani. Maana mimi kama nilivyosema pale na jumla ya watoto 7. Unanielewa? Nimekuja na binti yangu mmoja. Binti yangu anasema kwamba wachawi wanamwambia muue baba yako. Ni kweli.
Msiba mkubwa sana.
Siku ya tarehe 24 mwezi wa 12 nikiwa nimembeba huyu natoka 2023 juzi.
2023 hiyo.
Nikiwa natoka hapa Kongowe kwenye dua tu ya kwetu ya kawaida ya kijamii, nilipata ajali na huyu binti, tuligongwa na gari na pikipiki yangu. Amini usiamini, haikutoka tatu ni hili la damu. Unaona kwa maana gani? Huyu kijana baada ya mimi kupita huku na kule ikaonekana anatumika kuniua mimi, lakini wenyewe nilikuwa sijawaambia. Kwa bahati shekhe ameongea, kazungumza, na aliongea ni sahihi.
Kazungumza Sheikh, kazungumza. Ndio.
Na kuna ndugu zetu wale wanaobishabisha, sio kwa huyu, atakuja kuwaua.
Sawa sawa.
Kwa sababu hata wachawi tabia yao au utaratibu wao, wakiona mtu kama hivyo anajaribu, sio huyu, huyu sio hivyo.
Sasa unawapa wito gani watu ambao wanaokutazama sasa hivi, watu wanaoangalia na wengine wanahisi kuwa masharifu ni wale wale, kwa sababu kuna masharifu wengine huwa wamejitokeza kwa ajili labda ya pesa, kwa sababu kuna baadhi ya comment, ukisoma comment zetu sisi Firdaus TV unakuta comment 80, comment 79 zote mashallah mashallah, mkombozi amekuja, mkombozi amekuja, lakini comment moja tu, Shehe Sharifu wa Mchongo, mtu anatukana na vitu kama hivyo. Unawaambiaje watu wa aina hiyo?
Nimefurahi ndugu yangu, sijafahamu jina lako nani?
Mimi naitwa Heri Mpinga Shari.
Shehe Mpinga Shari, kuna neno hapo umeligusa la juu ya comment. Kwa kweli kati ya wapenzi wa kusoma comment, sawa, mimi sharti nikisoma jambo la mtu nisome comment. Ulivyosema zile asilimia nikafikiri labda ulitaka kusema asilimia 80 wanamponda. Nitaka kuja juu kidogo. Unaona, kiukweli niliyoyakuta mule ndiyo yaliyokuwa kwenye nafsi yangu mimi. Unaona, kiujumla kuna watu wanaponda kazi za rais wetu ambao ni asilimia 15 au 18, unaona, katika nchi yetu juu ya mambo anayofanya mama yetu Samia. Sawa. Kwa hiyo kwa huyu kijana asilimia hiyo 18, 17 wanaomponda, maana yake ni kati ya watu ambao wanapoteza muda wao. Sio kweli. Huyu kijana ni kijana wa kweli, na wale masharifu wa mchongo ni wape tahadhari. Huyu wamuone na wampishe kabisa. Yaani ni mtu tofauti kabisa na sisi binadamu wa kawaida. Na leo nimemuona dhahiri kabisa, na maelezo aliyoyatoa juu ya yule binti yangu kwamba yule binti ni wa ajabu, kama nilivyosema pale kwamba mimi na watoto 7, lakini miujiza ya huyu mtoto sasa ndo naomba nikutafsirie ilivyotokea mpaka anazaliwa.
Na leo umemuona dhahiri kabisa.
Kwanza mama yake alipitiliza muda wa kuzaliwa yule binti.
Bwana.
Nikiwa hapa shule hapo jirani hapo St. Matthew, sawa, kwa tajiri mwenye hiyo shule huyu mama Mtembei, akaniambia mke wako atazaa salama mtoto wa kike na umuite Rehema. Shekhe, amini usiamini, yule mama mtu mzima na ni tajiri.
Ndio.
Maelezo aliyoyatoa juu ya huyu mtoto alivyozaliwa, kwanza kazaliwa kike, kaja na jina lake kwa maana Bi Rehema, unanifahamu?
Ndio. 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 Na rehema ni kitu kizuri.
Na akaniambia kabisa yule mwanamke, kwa kuwa yeye ni upande wa pili wa dini zetu, akasema huyu binti hii Rehema haina upande.
Rehema ni sehemu kote kote.
Ewa, Rehema ni kote kote. Kwa hiyo akamtabiria Rehema, na mimi alivyozaliwa inshallah Mungu nikamshukuru nikampa jina hilo hilo, sikuongeza sikupunguza. Na niliyoona kwa huyu mtoto kiukweli alivyokuwa anakuja, kama angekuja hivyo hivyo mpaka leo mimi ningekuwa pengine kwa kweli.
Mpaka leo ungekuwa pengine, lakini katika familia ya watu 9, kwa maana watoto 7, mama na baba, watu wawili hao, ukijumlisha unapata watu 9.
Ndio. Ndio.
Leo hapa mmekuja watu watatu tu.
9 sasa.
Wiki ijayo unaonaje ukaja na familia nzima? Kwa sababu watu wanatamani sana kuona hao wengine 6 wako wapi. Kwa nini umempendelea Bi Rehema peke yake leo amekuja hapa? Au yeye kwa sababu ndo baadhi ya misukosuko umepata naye?
Yaani amini usiamini shekhe, katika vitu ambavyo mimi nasema ni mitihani kwangu ni pamoja na kutokaa kipato mkononi kwangu. Kipato ninachokishika maana yake yani nikishika shilingi 100 sawa, muda huo huo inapata matumizi na inaisha. Mimi na biashara pale ya kuonyesha mipira, sawa, hizi burudani zetu. Kwanza kipato changu kimeshuka, uchumi wangu umeshuka. Jana kipato nilichopata shilingi 11,000.
11,000.
Nimeacha pesa ya chai nyumbani hivi, hata mchana sijui watoto watakula nini. Tumekuja na pesa kidogo kwa maana nauli, lakini lengo Mungu ajalie Alhamisi, Jumapili huenda tukaja wote. Ila Alhamisi watakuja watoto wangu wote kwa pale.
Alhamisi
Inshallah watakuja kituoni watoto wangu, atawaleta mama yao. Ila Jumapili namuomba Mwenyezi Mungu tufatane nyumba mzima tuje hapa.
ndio. Kwa jina nimekusahau kidogo.
Jina naitwa Mbaraka Amana Fitina, mkazi wa Msongola.
Mbaraka Amana Fitina, mkazi wa Msongola, ndo tunamalizia naye hivi kuzungumza
Ukifika Msongola uliza naenda Msongola kwa Mdengereko, mtoto yoyote pale Msongola Magengeni anakuleta kwangu.
wakina Mbonde, wakina Matimbwa nyinyi.
Yaani Mbonde ndo mke wangu, ni ukoo huu akina Mbonde.
Ndio, hao ni Mdengereko. Nasema ukifika pale Msongola ulizia kwa Mdengereko, hata mtoto mdogo anakupeleka.
Ndio. Uliza kwa Mdengereko ndo mimi.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.